Namba mbili, dhambi ilifanya nini? Dhambi ilifanya milango ya ufahamu ya kiroho kuwa dhaifu. Si tumesoma shuleni kwamba mwanadamu ana milango ya ufahamu ambayo ni nini? Taja moja: masikio, macho, pua, ulimi, ngozi. Milango hiyo ni mwilini, sawa? Sasa unisikilize vizuri. Kiroho, hii milango unayoiona nje, mikono, masikio, ngozi na nini, tumesha kufundisha hapa na tunaendelea kufundisha kwamba mtu ni mwili na ni roho. Kwa tukisema kiroho, kuna ndani yako kuna mtu kama wewe ambaye ni roho yuko ndani yako, sawa? Na kwa sababu hiyo, huyo roho au huyo mtu ambaye ni wewe ila haonekani kwa macho, ndani yako ana macho kama wewe. Ndio maana tunaita kuna macho ya kiroho. Umewahi kusikia macho ya kiroho? Paulo anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kumbe kwenye mioyo yetu, yani ndani kuna macho. Kuna masikio ya kiroho. Naweza nikakaa hapa nikasikia vitu ambavyo nyie hamsikii. Unaweza ukawa ukasikia kwa masikio ya ndani vitu ambavyo naweza nikakaa kama ngozi yako inahisi vitu ambavyo wengine hawahisi. Kwa hiyo ndani mtu wa rohoni ana milango ya ufahamu. Okay, wangapi mkilala usiku wa mnaota? Sasa hivi kuna mtu analalaga anasinzia macho akiwa wazi. Ila unalala unafumba macho. Alafu baadaye unatuambia jamani, nilipolala nimeona fulani amenifuata. Nani? Sasa unamkalia mpaka jina unamjua. Unamuonaje wakati umefumba macho? Unamuonaje wakati umefumba macho? Aliyemuona sio wewe wa nje, sio mwili, ni yule wa ndani unapolala. Kwa sababu unapolala roho yako hailali. Roho inakuwa macho, inaona. Ndio maana unajua kinachoendelea kwa njia ya ndoto. Unahabarishwa, mchawi wa akija, nani akija, unashtuliwa. Shtuka uombe, unaamka. Sasa nisikie. Biblia inasema hivi, Adam na Hawa kabla ya dhambi, maandiko yanasema hivi, wote hawa wawili walikuwa uchi na wala hawakuoneana haya. Sasa anaposema uchi ujue ni uchi kabisa, kama hivyo hivyo. Lakini Hawa alikuwa anamwangalia Adamu na mambo yanaendelea. Adamu anamwangalia Hawa na mambo yanaendelea. Ni kitu gani ambacho kinatokea baada ya dhambi? Biblia inasema hivi, walipokula lile tunda, ghafla wakajijua kwamba wako uchi, wakakimbia kutafuta nguo za majani ili wajifiche. Sasa nisikilize, mwanadamu kabla ya dhambi alikuwa anamwangalia Adamu hivi. Hawa kabla ya dhambi anamwangalia Adamu na hakuna kitu chochote na mind. Kwa nini? Alipokuwa anamwangalia Adamu alikuwa anamtazama katika macho ya ndani. Kwa hiyo ni macho ya rohoni ndio yanamwangalia huyo Adamu, hata amaindi chochote. Adamu akimwangalia Hawa anamwangalia kwa jicho la rohoni. Kwa hiyo mambo mengine yanaendelea. Dhambi ilipoingia, macho ya kiroho yakapofushwa, yaliyoanza kuona ni macho ya mwilini. Ndio maana nasema hivi, milango ya fahamu ya kiroho ikawa dhaifu, milango ya fahamu ya kimwili ikawa active, ikaanza kuona. Ndipo Adamu alipomwangalia Hawa akamwambia, we Hawa, hicho ni kini? Ni mbio, anaenda kutafuta majani. Hawa anarudi anamwangalia Adamu, Adamu wewe, wanaenda kutafuta majani. Macho yanaona sasa ya mwilini. Kwa hiyo dhambi inapoingia inamfanya mwanadamu wa mwilini anakuwa na nguvu, anaona sana, anakuwa na hisia sana kuliko mtu wa rohoni. Sasa unapookoka, kinachotokea ni roho yako wewe inatiwa nguvu ili iweze kuutawala mwili. Sema amen kama unanielewa. Ukiona unaona vitu, unashawishika, una tamaa Iliyopitiliza, kilichotokea ni kwamba mwili wako wewe unaona sana, una nguvu sana kuliko roho. Sasa unapookoka unakuwa umewekwa kwenye position, umewekwa kwenye nafasi. Yaani ukiokoka ni swala tu dogo sana. Ukishaokoka, Biblia inasema roho wa Mungu anaingia ndani yako. Kazi ya roho wa Mungu anajua. Ukiokoka, roho ya mwanadamu tokea dhambi ingie ilijikuta inakuwa weak. Sasa unapookoka roho ya Mungu anaingia. Lengo la roho ya Mungu ni kui back up your spirit, ni kui back up roho ya mwanadamu. Kwa hiyo roho ya mwanadamu ukiunganisha na roho ya Mungu ina ushindi juu ya chochote, ina ushindi juu ya dhambi yoyote, ina ushindi kwenye eneo lolote. Ukiokoka roho ya Mungu anaingia ndani yako. Sasa nisikie, kuna watu wako kanisani, unasikia mtumishi, yani mimi kwa kweli nina pepo, mimi mtumishi kwa kweli nina roho inayonitesa kabisa, naombeni mniombee. Nisikilize vizuri, hakuna mtu aliyemkiri Yesu Kristo, hakuna mtu aliyeokoka anaenda kanisani akamilikiwa na pepo. Hauwezi kuwa kanisani eti umempokea Yesu alafu umilikiwe na roho fulani. Wengine mnasema mna maagano fulani. Ukiokoka umekata agano, unaingizwa kwenye agano jipya kupitia Yesu Kristo. Hakuna ukweli zaidi ya huo. Ila kama kuna ule mwingine unaojua endelea kushikilia. Ila hakuna ukweli zaidi ya huo. Ukiokoka unatolewa kwenye ufalme, unaingizwa kwenye ufalme mwingine, unafungwa kwenye agano la Kristo Yesu. Sasa nisikilize, inawezekana ukawa unanisikia ila kuna kadhambi fulani kanakutesa. Kuna watu wanahangaika na vifungo fulani vya dhambi. Nisikie kinachotokea. Wewe hauna pepo wala hauna roho, isipokuwa hicho ambacho kinakusumbua huwa kinatokeaga nje, alafu kinakuja kinakushawishi. Fanya, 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 fanya. Inaongea hiyo roho na wewe ikiwa nje, haiko ndani. Ndani yako kuna roho wa Mungu. Kwa nataka uelewe kwamba pepo ni kama mwizi anayekuja anachungulia wapo hawapo. Wakikukuta ni mtu wa ibada wanatulia, mwache kwanza. Wakikuta umepunguza ibada anakusogelea, ni kama amepunguza kwenda kanisani, punguza kwenda kanisani. Hili. Wanaingia ndo wanakuwini sasa, unafanya dhambi fulani. Ukichemka ukawa moto moto moto, toka bwana, toka. Kwa hiyo mapepo ni wazamiaji kama wazamiaji wengine, wanakujaga kuchungulia kama vile mwizi anavyoiba. Mwizi akikuta kuna mlango umefungwa, kama ni kufuli anapiga, kama haiwezi anaondoka. Kwa hiyo hakuna mtu anayemilikiwa na pepo, ila mapepo yanatokeaga nje, yanakuja kuchungulia ndani pakoje, alafu yanakushawishi. Biblia inasema hivi, shetani akamshawishi Daudi ahesabu watu. Hakuingia ndani ya Daudi, ila alimshawishi kutokea nje. Ukimpokea Yesu Kristo, Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Kinachotokea wewe, dhambi yote inaweza kutokea, unakutana na ushawishi kutokea nje. Sasa ili uwe salama juu ya dhambi yoyote ile, unapookoka anza kufanya mazoezi ya roho yako kuipa nguvu sana kuliko mwili. Kama upo kanisani unampenda Mungu, ila kuna eneo fulani hivi umeshikiliwa la dhambi, ni kwa sababu hauna mazoezi ya kiroho. Sio kwamba umpendi Mungu na sio kwamba hauna roho ya Mungu wewe, ila hujafanya mazoezi ya kiroho. Ukishindwa kufanya mazoezi ya kiroho, utakuwa na mwili, utakuwa na roho ndani, utaanguka kwenye dhambi. Mazoezi ya kiroho namaanisha nini? Mifungo ni mazoezi ya kiroho ya bila kujihurumia. Maombi ni mazoezi ya kiroho ya bila kujihurumia. Kusoma neno ukalitafakari mara mbili mbili, mara tatu tatu. Mnisikie hapa, hamna wanawake wa mbea, mnielewe. Hakuna wanawake wenye roho za umbea, hawapo. Hata usipoitikia amina, hamna tu, ila huo ndio ukweli. Hawapo. Hakuna mwenye roho, ila kuna anayeshawishika. Ukianza kufanya mazoezi ya kiroho, uwe na uhakika umbea unaondoka. Unaweza ukafunga siku 4, unaanzaje kufanya umbea? Siku 4. Uko kwenye maombi ya siku 4. Ukitoka unaenda uombe siku 4. Huwezi kwenda. Kwanza hata kuongea. Jamani, Niache na siku tatu na siku nne. Kwa hiyo ukiona mtu anaweza kaongea kama yani anaongea maneno hayaishi. Unajua ameshiba mwilini. Ameshaweka nyange kwenye hilo tumbo. Kwa huwezi kumficha kitu. Yaani ukiangalia asubuhi mpaka jioni kuna karanga zimewekwa, kuna mnyemo huko tumboni, kuna nini, kuna vyakula vya kila aina. Sasa mwili unakuwa na nguvu. Wewe usiongee na mwanamke aliyeshiba. Usikutane na mkaka aliyeshiba. Ndio wale wakuta ngodoo ziko chini, suruali. Oh, utaniambia nini mjini? Ameshashiba huyu mtu. Ila ukawa ni mtu wa mifungo, mtu wa maombi, mtu hata maneno ya kuongea yanapungua. Kwa hiyo wewe si kwamba una roho, ila ukweli ni kwamba wewe umeshindwa kufanya mazoezi ya kiroho. Kama kuna mtu yuko hapa anayetaka ushindi kwenye eneo lolote la dhambi, anza kufanya mazoezi ya kiroho katika jina la Yesu. Hebu nyanyua mkono wako, sema mimi, nyanyua mkono wako, sema mimi similikiwi na roho yoyote. Sema mimi similikiwi na dhambi yoyote. Kuanzia sasa naanza kufanya mazoezi ya kiroho kwa jina la Yesu. Sema nitakuwa na ushindi juu ya maisha matakatifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea huo ushindi kwa jina la Yesu. Mnanielewa vizuri watu wa Mungu? Mnanielewa vizuri watu wa Mungu? Umeunganishwa na Mungu wewe, umeokoka. Ndio maana anayemilikiwa na roho hata kanisani aji. Ukimwambia tenda kanisani, enda fiesta. Ila wewe umekuja kanisani hapa, unampenda Mungu. Anza kufanya mazoezi. Mwambie jirani yako, anza kufanya mazoezi. Mwambie acha kujihurumia. Alafu muulize mara mwisho kufunga ni lini? Asikujibu. Sasa nilitaka uone vitu viwili hapa, kwamba dhambi inafanya nini. Namba moja, nimekwambia kwamba dhambi inapoingia ulimwenguni inakata mawasiliano kati ya roho ya mwanadamu na roho ya nani? Ya Mungu. Namba moja. Lakini namba mbili, nimekwambia dhambi inapoingia ulimwenguni ina attack milango ya ufahamu ya kiroho ya mwanadamu, inakuwa dhaifu, inakuwa weak, alafu mwili unakuwa juu. Sasa unapookoka unaongezewa na Roho Mtakatifu ndani ili kuhakikisha unafanya mazoezi ya kushinda ule mwili na wewe unakuwa juu ya mwili. Ninyi ni mashahidi, ukiwa na maombi ya siku 4, kuna wakati unatamani hata Yesu arudi siku hiyo hiyo. Unahisi kama hauna dhambi yoyote. Acha kufunga sasa. Sasa hayo ni mazoezi ya kiroho. Ukishaacha kufunga ndio unajikuta unatamani mpaka vitu visivyotamanika. Kwa sisi ni watu wa Mungu, tumeokolewa. Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Anza kufanya mazoezi ili uwe Mkristo mwenye matokeo. Kumbuka nilikuwa nazungumza mambo yanayoweza kutusaidia ili tuwe Wakristo ambao wokovu wetu utakuwa halisi, wokovu wetu utakuwa nje. Ukitokea tu watu hawakujui ile, mbona kama huyu ni mama mchungaji, mbona huyu kama ni baba mchungaji? So unatokea mahali una Yesu ndani, wanahisi ni teja. Nikasema wakati mwingine hata ukiokoka, Roho anakwambia vaa nguo fulani, vaa mavazi aina fulani. Ukitokea tu hata kwa namna ya kuvaa, wanasema ah, huyu mama mchungaji huyu achane naye. Ila kuna mtu akienda dukani, ah, mimi niache hii ndio nimeipenda. Wewe Roho anakaa ndani. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Mungu akubariki kwa neno hili katika jina la Yesu. Amen.